Baada ya kiwango bora cha Mudathir Yahya Abbas katika michezo ya hivi karibuni, akihusika kwenye magoli mengi ya Young Africans na magoli ambayo yanakwenda kufanya maamuzi ya Young Africans kuvuna alama tatu na kuweza kusonga mbele zaidi. Mechi ya mwisho dhidi ya CR Belouizdad anaanza safari ya wananchi kuwapeleka robo fainali. Baada ya hapo ndipo kiama kilishuka na CR Belouizdad wakapotea kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Mudathir Yahya Abbas amekuwa akipiga simu kila anapofunga, lakini simu zake hazipokelewi. Pokea simu ya Mudathir Yahya Abbas ni dhambi isiyosameheka. Kutoandika chochote kuhusu fomu na uwezo wa Mudathir huyu wa Young Africans, staki hiyo dhambi, wakati watu wengi wakiamini kukaa miezi 6 nje ya pichi ni mwisho wa kiungo huyo chuma mwenye pirika pirika nyingi uwanjani kama panya jikoni. Yanga wakaamua kutoamini dhana hiyo na kujumuisha kwenye familia yao. Mpaka sasa msimu huu ndiye kiungo wa kati mwenye magoli mengi zaidi, overall magoli 8 ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. KMC amefunga, Namungo amefunga, Medeama alifunga, Dodoma Jiji amefunga, Mashujaa Football Club amefunga, KMC amefunga mara mbili, dhidi ya CR Belouizdad amefunga. Tangu aanze kucheza soka la ushindani kwa mara ya kwanza, Mudathir amefunga mabao 8 ndani ya msimu mmoja, tena ni ndani ya nusu msimu tu. Hii haijaja kwa bahati mbaya, ni maelekezo ya kocha Miguel Gamondi ambaye alimruhusu kucheza kwenye maboksi yote mawili, kitu ambacho makocha wengi waliopita hawakuwahi kuamini ya kwamba katika hilo Mudathir aliweka wazi hilo mbele ya wanahabari. Ndani ya msimu mmoja na nusu akiwa Young Africans tayari Mudathir kapata mafanikio haya ambayo hakuwahi kuyapata katika miaka 10 aliyocheza soka akiwa na Azam na Singida Big Stars. Fainali ya CAF Confederation Cup medali, robo fainali CAF Champions League, treble ligi kuu FA na ngao ya jamii. Mudathir alisajiliwa na Young Africans akiwa free agent kutoka Azam FC. Faisal Salum alisajiliwa na Azam FC kwa shilingi milioni 200 kutoka Yanga, mshahara mkubwa sana. Mmoja akafanikiwa, mwingine akakimbia mafanikio. Kupanga ni kuchagua. Note, ni nani huwa anapigiwa simu na Mudathir Yahya Abbas? Imeandikwa na Tom Cruise. Kwa nini asipokee simu ya Mudathir Yahya Abbas?